Kwa furaha kubwa mtazamaji, na kukaribisha katika wiki hii kutoka idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Mwenyeji wako ni Joseph Msami. Wiki hii Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limejadili azimio muhimu la maslahi ya wanawake katika masuala ya amani na usalama. Kwa undani wa habari hizi tuungane na Grace Kaneiya.
Akiwa ziarani huko Ugiriki, kamishna mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR ameshukuru mamlaka za serikali kuu na mitaa na zile za kiraia wakati huu zinaposaidia kuhifadhi maelfu ya wakimbizi na wahamiaji wanaowasili nchini humo. Hali kadhalika, Antonio Guterres amelalama kuhusu kusuasua kwa hatua za Ulaya kushughulikia changamoto hiyo.
It is absolutely essential that there is massive support by the European Union to Greece
Ni muhimu sana Muungano wa Ulaya kusaidia Ugiriki ili kuweka mazingira bora ndani ya nchi hii, kuwezesha mchakato wa kupokea, kusajili na kuwakagua wakimbizi wanaoingia. Hii ni muhimu ili kuwezesha kuwahamishia maeneo mengine ya Ulaya wakimbizi hawa na pia kurejesha wale wasiohitaji hifadhi.
into other European countries, and also for the return of those found not in need of protection.
Ugiriki imekuwa lango kuu la kuingilia Ulaya kwa wakimbizi na wahamiaji 450,000 tangu mwaka huu uanze. Kisiwa cha Lesbos ndio kimekuwa lango la makumi ya maelfu ya watu wanaowasili kiharamu na boti kutoka pwani ya Uturuki. Baraza la Usalama sambamba na viongozi wakuu wa Umoja wa Mataifa na nchi wanachama wameadhimisha miaka 15 tangu kuasisiwa kwa azimio namba 1325 lililotambua mchango muhimu wa wanawake katika suluhisho la mizozo na ujenzi baada ya mizozo. Katibu Mkuu Ban Ki-moon, ambaye aliagiza kufanyika kwa utafiti duniani kutathmini eneo hilo, akasihi Baraza la Usalama lipatie wanawake kipaumbele katika masuala ya amani na usalama.
At a time when armed extremist groups place subordination of women at the top of the agenda, we must place women's leadership and protection of women's rights at the top of ours.
Wakati ambao vikundi vyenye misimamo mikali vinatumia ukandamizaji wa wanawake kama ajenda yake muhimu, sisi ni lazima tuweke wanawake kwenye uongozi na ulinzi kuwa ajenda yetu ya juu.
Mkurugenzi mtendaji wa UN Women Phumzile Mlambo-Ngcuka akabainisha kuwa utafiti huo umebaini kuwa wanawake bado hawana uwakilishi wa kutosha kwenye mashauriano ya amani.
15 years on, it finds that political will, financing, accountability, attitudinal and institutional barriers, as well as lack of expertise and awareness continue to be an obstacle.
Miaka 15 sasa, inaonekana kuwa ukosefu wa utashi wa kisiasa, fedha, uwajibikaji, vikwazo vya kifikra na kitaasisi, pamoja na ukosefu wa utaalamu na utambuzi vinasalia kuwa vikwazo. Ushiriki wa wanawake bado unabakia kiishara tu au hata kidogo sana katika mazungumzo ya amani.
Women's participation is still symbolic or low at peace tables.
Wakati wa mjadala huo, Baraza la Usalama lilipitisha azimio namba 2242 ambalo linasihi nchi wanachama kutathmini mikakati na rasilimali zinazotengwa kwa ajili ya mipango ya wanawake, amani na usalama, ikiwemo kuhakikisha wanawake wako katika ngazi zote za maamuzi. Mtazamaji, kampeni ya kutokomeza vilipuzi vya ardhini imechukua sura mpya kufuatia kuwatumia watu mashuhuri ulimwenguni. Katika dhima yake ya kwanza kama mshawishi wa Umoja wa Mataifa kuhusu vilipuzi hatari duniani, mcheza filamu mashuhuri DanielCraig ametembelea Cyprus ambako amesisitiza umuhimu wa juhudi za Umoja wa Mataifa kuondokana na vilipuzi vya ardhini.
It's been an extraordinary experience because I've been able
Umekuwa ni uzoefu wa aina yake kwa sababu nimeweza kuwa karibu na watu wanaofanya kazi ya kutegua mabomu hayo ardhini.
close to the deminers.
Sambamba na kikosi cha walinda amani huko Cyprus, Craig alitembelea eneo ambalo bado lina mabomu ya ardhini ambalo lilitambuliwa na ofisi ya Umoja wa Mataifa inayotegua mabomu UNMAS.
I was given the chance to blow up a couple of anti-tank mines, which
Nilipatiwa fursa ya kulipua mabomu kadhaa.
I'm used to being near explosions, I suppose, but nothing like this.
Nadhani nimezoea kuwa karibu na hali hiyo, lakini sio kama nilichokusudia.
You really understand when these things go off.
Unapata ufahamu linapolipuka, sio kiwango cha madhara kinachosababisha, bali aina ya ugaidi pindi linapolipuka watu walio karibu nalo, ambao wametulia kimya kama bomu linasubiri mlengwa.
Not just the amount of damage that they can potentially do, but sort of the terror that it strikes in people that are anywhere near them, and they're just sitting there silently, sort of waiting for a target.
Hii leo inakadiriwa kuwa maelfu ya mabomu ya kutegwa ardhini bado yako Cyprus na maeneo mengi yakiwa na uwezekano wa kuwa yameharibiwa na mabomu hayo na ambayo bado hayajalipuka. Katika mwongo uliopita, wateguaji mabomu wa Umoja wa Mataifa wametegua zaidi ya mabomu 27,000 kwenye eneo la mpaka linalotenganisha eneo la kaskazini la Wagiriki wenye asili ya Uturuki na wale wenye asili ya Cyprus.
Asante Grace.
Mtazamaji, tunakushukuru nawe pia kwa kuungana nasi katika wiki hii, na hapana shaka tutakuwa sote tena juma lijalo. Kutoka hapa New York, makao makuu ya Umoja wa Mataifa, mimi ni Joseph Msami. Kwa heri.